فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume amewaweka watoto wake katika mazingira mazuri ya nyumba na skuli nzuri, kisha baada ya muda akaoa mke mwingine wa pili. Je, mume huyo ana haki ya kupunguza matumizi kutoka nyumba ya mwanzo ili atimize mahitaji kwa kupeleka matumizi katika nyumba ya pili, kwa sababu kule pia napo amezaa watoto wengine na mke huyo wa pili? Aljawab, inna alislama qad awjaba ala zawji idha addada fi zawjatin an ya'dila bainahunna. Jawabu ni kwamba Uislamu umeamrisha juu ya huyo mume ambaye ana wake wawili au zaidi au ana mke zaidi ya mmoja, amewajibishiwa kufanya uadilifu. Waladlu huwa i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu, na uadilifu ni kumpa kila mwenye haki haki yake. Uadilifu, aladlu la yuqasu biladadi wa innama yuqasu biliktifa, ay yu'rafu biliktifai bi'itai ma fihi kifayatun. Na uadilifu haupimwi au haukisiwi kwa idadi, bali uadilifu kipimo chake ni kutoshelezwa. Lihadha idha kana hadha az-zawju inqasu qimati an-nafaqati min az-zawjati al-ula la yu'athiru fi al-wajibi alladhi alayhi fa innahu la mani'a min ta'dili nisbati al-qismati litaqdimi juz'in min al-qismati ila al-bayti ath-thani ma dama al-baqi fihi kifaya. Ikiwa mume huyo kupunguza kwake sehemu katika matumizi na kupeleka katika mahitaji nyumba ya pili hakusababishi kukosekana mahitaji yanayotosheleza kwa hawa wa mwanzo, basi hakuna tatizo kwa mume kurekebisha kiwango cha kutoa katika matumizi ili kuweza kutekeleza wajibu wa matumizi kwa upande wa mke mwingine, kwa sababu mume ndiye mwenye haki ya kutoa matumizi kwa kadri ya alivyowezeshwa, kama qala subhanahu wa ta'ala, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe kila mwenye uwezo kwa kadri ya uwezo wake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, na aliyepunguziwa katika riziki yake basi atoe katika kile ambacho amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo ni katika hali hata ya kuwa ndoa baina ya mume na mke imekatika, imevunjika, bado matumizi kwa kadri ya uwezo. Kwa hivyo mume ana haki ya kuongeza, kupunguza. Muhimu tu ni kwamba asishuke chini ya kiwango cha mahitaji ya lazima. Ikiwa atapunguza akafanya dhulma kwa hawa, basi hilo itakuwa ni kosa, lakini midhali kwamba kupunguza kwa hawa haisababishi madhara kwao wala haiwaweki katika maisha magumu, basi mume ana haki ya kuangalia kipi kitakuwa sahihi zaidi katika ugawaji wa nafaka, matumizi, mahitaji. Kikubwa ni kwamba awe mwadilifu kwa wote, kwa pande mbili. Wallahu ta'ala a'lam.